Na mashirika yasiyo ya serikali na washikadau mbalimbali wanashinikiza bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti kuharakisha kupitishwa kwa sheria ya jinsia na afya ya uzazi ili kuwalinda wasichana waliobalehe. Wakizungumza mjini Nakuru, mashirika hayo yamesema kuwa sheria hiyo bado haijapitishwa zaidi ya miaka 10 tangu ilipopendekezwa, huku ukosefu wa sheria hiyo ukiwaacha wasichana wachanga katika hatari ya mimba za mapema. Dhulma za kijinsia na maambukizi ya ukimwi pia zikitajwa kama sababu nyinginezo. Ken Gachuhi anaarifu.
Kwa miaka 11 sheria ya jinsia na afya ya uzazi imebaki pendekezo tu, Wakenya wa jinsia zote wakiathirika, haswa wasichana wanaobalehe. Sasa mashirika yasiyo ya serikali yakipendekeza sheria hiyo kupitishwa kwa haraka.
This document is very important to ensure that we are intersectionalizing issues that are affecting our population, the triple threat, how are we mitigating these challenges and the massacre in terms of our women who are dying daily and our men who are dying daily, the issues of mental health.
Katika mkutano uliofanyika jijini Nakuru, washikadau wametaja mimba za mapema, maambukizi ya virusi vya HIV na dhulma za kijinsia kama tatizo sugu kwa wasichana walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi 19.
Nakuru County is among the leading counties when it comes to triple threat, and teenage pregnancy is among the key issues that are contributing even to unsafe abortions, that are contributing highly to maternal mortalities.
Kulingana na ripoti ya utafiti wa afya na idadi ya watu nchini ya mwaka wa 2022, asilimia 14.9 ya wasichana wanaobalehe walipata mimba za mapema kitaifa. Kaunti za Samburu na Pokot Magharibi zikirekodi visa vya juu zaidi vya asilimia 50 na 36 mtawalia. Kaunti zilizo na miji pia zikiathirika pakubwa, Nakuru na Nairobi zikirekodi asilimia 17.3 na asilimia 8.4 mtawalia ya visa hivyo.
Doing very bad in terms of triple threats, and it's the high time we have the right legislation in place, because with the right legislation, it will also attract resources.
These gaps have not enabled us mitigate issues on GBVs accordingly, and also to handle the teenage mothers accordingly, but we've tried our level best. We realize that we have very low ceilings for the gender allocations.
Huku sheria ya kitaifa ikizidi kuchelewa, mabunge ya kaunti yamehimizwa kuunda sheria kuhusu suala hili ili kulinda idadi na afya ya Wakenya ambao ni sehemu muhimu ya maendeleo.
Because with the policy, this would enable us get more funds in the department and also get donors to work on these issues. Like for the case of handling teenage mothers, that is taking them back to school, it requires money.
Matters population are critical in development, and issues that is affecting especially the young people is this triple threat. For us, is an elephant in the room, and we really have to deal with it.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na siku moja baada ya kukamilika